بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Safar mwaka 1441، katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran الإمام المحدث أبي بكر بن محمد بن الحسين الآجري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea kusoma nusus katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala alizoziorodhesha Imam Al-Ajurri rahimahullah, ikiwa ni ushahidi wa utangulizi ambao wametanguliza kueleza fadhila kubwa ya kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. قال رحمه الله تعالى: وقال عز وجل: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. كتاب أنزلناه إليك مبارك، na hiki kitabu tumekuteremshia wewe kimebarikiwa, liyadabbaru ayati, ili wazizingatie aya zake, waliyatadhakkara ulul albab, na wapate kuwaidhika wale wenye akili. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, na hiki kitabu tumekuteremshia wewe kimebarikiwa. Mubarakun ay adhimul baraka, kilicho na baraka kubwa. Kathirul khairi wal faidati wal manfa'a, kitabu ambacho kina khairi nyingi, kina faida nyingi, kina manufaa mengi mno. Fihi salahul ibadi wa rif'atuhum fi dunyahum wa ukhrahum, ndani ya kitabu hiki muna kutengenea kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kitabu hiki anayeshikamana nacho Allah subhanahu wa ta'ala atamnyanyua hapa duniani na kesho akhira. Fahuwa kitabun mubarakun, ni kitabu kilicho na baraka nyingi sana. Ajabu ya kitabu cha Qur'an, chochote ambacho kimefungamana na hiki kitabu Allah subhanahu wa ta'ala amekitukuza na kukinyanyua. Ukianza na Jibril alayhi salatu wassalam, ambaye ndiye malaika aliyeshuka nacho hiki kitabu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, utakuta kuwa Jibril ndiye mbora wa mitume, ndiye mbora wa malaika wote. Yeye ndiye aliyekiteremsha hiki kitabu.
Akakiteremsha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam aliyeteremshiwa kitabu akawa ndiye mbora wa mitume wote, bali ndiye mbora wa viumbe wote. Na yeyote yule atakayeshikamana na hiki kitabu Allah atamnyanyua, kwa kuwa Qur'an imeshukishwa katika mwezi wa Ramadhani, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, ikawa mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi mbora katika miezi yote ya mwaka. Kadhalika anayekisoma hiki kitabu na kukifuata hiki kitabu Allah subhanahu wa ta'ala atamnyanyua. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu wa ardhah يروي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. Allah subhanahu wa ta'ala huwanyanyua kwa hiki kitabu baadhi ya watu, wale wanaokisoma wakakizingatia na kukifuata, Allah atawanyanyua. Wayadha'u bihi akharin, na kuna wengine ambao Allah huwaangusha kwa hiki kitabu. Yoyote atakayekipuuza hiki kitabu, asikisome wala kukizingatia wala kukifuata, Allah subhanahu wa ta'ala atamwangusha. Hii Qur'an anaisoma kisawasawa na kuifuata, kesho akhira itakuwa ni hujja juu yake itakayomtetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali atakapoingia katika pepo ya Allah ataambiwa iqra wartaqi warattil kama kunta turattil fi dunya fa inna manzilataka inda akhir ayatin taqra'uha. Kwa hiyo kila aya aliyohifadhi, aliyosoma, akaizingatia na kuifuata itakuwa ni daraja katika daraja za peponi. Kila anaposoma anyanyuliwa daraja mpaka aya ya mwisho atakayosoma. Bali kabla ya kuondoka hapa duniani hakuna mbora kama yule aliyesoma Qur'an na kukaa chini kuisomesha Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu arda يقول خيركم من تعلم القرآن وعلمه, mbora kati yenu nyinyi ni yule aliyejifunza Qur'an na kuifunza Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuonyesha utukufu ambao Allah subhanahu wa ta'ala huwapa wanaohifadhi kitabu hiki. Walikufa wengi katika masahaba katika vita vya Uhud, ikabidi katika kaburi moja waziko zaidi ya mtu mmoja. Fakana yasalu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anil akthari akhdhan lilquran, akiuliza ni nani aliyehifadhi zaidi Qur'an, fayuqaddimuhu fil lahdi, akawa amtanguliza yeye katika lahdi. Yote haya tunayozungumzia yaonyesha namna gani Allah subhanahu wa ta'ala amekijalia kitabu chake kina baraka kiasi cha kuwa chochote kile kitakachofungamana na hiki kitabu Allah atakinyanyua. Katika ibada iliyo bora kabisa ambayo ni ibada ya sala, nguzo ya pili katika nguzo za Uislamu, anayeongoza katika ibada ya sala Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ya ummul qauma aktharuhum au aqra'uhum likitabillah, ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, Akawekwa yeye ndiye imam, ndiye anayetangulizwa mbele kwa sababu ya hiki kitabu. Na lau kama tutazungumzia kuhusu ubora ulioko kwa yeyote anayeshikamana na hiki kitabu, wallahi ni dalili nyingi katika Qur'an na Sunna zinazoonyesha utukufu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa yeyote ambaye amefungamana na hiki kitabu. Bali izza ya Uislamu iko katika wao kushikamana na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a. Kwa kushikamana na yale anayoamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujiepusha na makatazo aliyokataza Allah Subhanahu wa Ta'ala, na haya yote huwezi kuyapata isipokuwa utakaposhikamana na nini? Na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ni kitabun mubarakun, kitabu kina baraka nyingi sana, lakini wengi katika watu hawajui. Ni mfano wake ni kama mfano wa ngamia aliyebeba maji jangwani na huku yuwafa kwa kiu. Leo umma wa Kiislamu wamesahau kuwa masdari ya izza yao ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi ni wao kurudi katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, hiki kitabu Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuteremshia ewe Muhammad, kimebarikiwa. Liyadabbaru ayatihi ay yataammalu fi dalalatihi liyatahaqqaqa lahum al-intifa'u wal-irtifa'u, wazingatie miongozo iliyoko ndani ya hiki kitabu ili kuhakiki kwa wao manufaa na kunyanyuliwa katika hii dunia na kesho akhira. فالقرآن لا تتحقق الفائدة المرجوة منه إلا بالتدبر. Hii Qur'an huwezi wewe kuihakiki ile faida inayotarajiwa isipokuwa mwanzo kukizingatia. Thumma ta'ti ath-thamaratu wa hiya al-'amalu bil-Qur'an, kisha matunda ndiyo yanayofuata, na matunda yenyewe ni watu kukifanyia kazi hiki kitabu. Fayakunu almar'u bidhalika min ahli alquran, ili mtu awe katika ahli alquran. Na ahli alquran ni cheo kikubwa sana sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ahlul Quran hum ahlullah wa khassatuhu. Ahlul Quran ni watu wa Allah subhanahu wa ta'ala wa karibu zaidi, ni watu hasa wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili jambo halipatikani kwa mtu kuisoma Qur'an peke yake bila kuifuata. Ni wajibu aisome, aizingatie, aifanyie kazi. Huyu ataitwa ni katika ahlul Qur'an, hata ikiwa hajaihifadhi Qur'an. Hajaihifadhi Qur'an, lakini yuisoma, aizingatia, aifuata, huyu ni katika ahlul Qur'an. Na aweza kuwa mtu ameihifadhi Qur'an hifdh mutqin, haangushi hata herufi moja, wa huwa min ab'adi an-nas 'an Allah subhanahu wa ta'ala, ni mtu yuko mbali kabisa na Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi ahifadhi Qur'an, haizingatii wala haifanyii kazi, bali makatazo yaliyoko katika Qur'an yeye ndiye wa kwanza kuyakhalifu, maamrisho yaliyoko yeye ndiye wa kwanza kuyafanya, maamrisho katika Qur'an yeye ndiye wa kwanza kuyakhalifu. Kaifa yakunu hadha min ahli al-Qur'an? Mtu kama huyu atakuwa vipi katika watu wa Qur'an?
Wallahi lau kama ataisoma hifdhan mutqanan, haangushi hata herufi moja, min awali surati al-Fatiha ila akhir an-nas, lakini haifuati ya Qur'an, basi huyu yuko mbali kabisa na Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Bali huenda hii Qur'an ikawa ni hujja alayhi, na nataka tufahamu kuwa Mtume sana anasema wal Qur'anu hujjatun laka au alayka. Hii Qur'an ni moja katika mawili, imma itakuwa ni sababu ya kukuingiza wewe katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, au itakuwa ni sababu ya kukutumbukiza ndani ya moto wa Jahannam, wal iyadhu billah. Waliyatadhakkara ulul albab fayu'miluna albabahum wa uqulahum tadhakkuran وتفكرا وتأملا في معاني القرآن ودلالاته. Wale wenye kutumia akili zao na fahamu zao katika kuwaidhika na hii Qur'an na kuizingatia maana yake na miongozo iliyoko ndani yake, hao watafaidika na hii Qur'an. Qala wa qala ta'ala وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا، ننمنهي tumeiteremsha Qur'an kwa lugha ya Kiarabu. Wasarrafna fihi min alwa'id, na tumekariri humo ndani ya kitabu hicho, yani Qur'an, maonyo, makamio makali ndani yake. La'allahum yattaquna au yuhdithu lahum dhikra, ili wapate kuogopa na kujilinda na iwaletee makumbusho. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد. فأنزل الله سبحانه وتعالى كتابه بلسان عربي مبين. الله سبحانه وتعالى ameiteremsha hii Qur'an kwa lugha ya Kiarabu iliyo wazi kabisa. Qur'an ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na aliyezungumza ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na lugha ya Kiarabu iliyotumika katika Qur'an ni lugha ambayo iko wazi kabisa. Hakuna yeyote anayeweza kuzungumza mfano wa hiki kitabu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatoa challenge katika sehemu nyingi katika kitabu chake. Akatoa challenge kwa watu kuleta mfano wake lau kama wataweza. Lakini mwisho mpaka kutoa challenge ya kukatisha tamaa kuwa haiwezekani. Qul la in ijtama'at al-insu wal-jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Wakusanyike watu na majini, hawawezi kuleta mfano wa hii Qur'an hata wakasaidiana kiasi gani. Na wallahi hii aya yatosheleza mtu yoyote ambaye hata si Muislamu kukubali kuwa Uislamu ni dini ya haki. Yani hivi kuna mtu hana hoja amejimakini kutoa challenge kama hii? Wakusanyike watu na majini walete mfano wake, hawawezi kuleta mfano wake hata wakiwa wasaidiana baadhi ya wao kwa wao. Al-abaqira min al-jinni wal-ins, wachukulie wale mnaoita genius katika majini na watu, waambiwe leteni mfano wa Qur'an, saidianeni. Hawawezi kuleta mfano wake, hawawezi.
Na hii challenge, wallahi lau kama makafiri wangelikuwa waweza, wangelifanya ili mradi kuthibitisha kwa hiki si kitabu cha Allah. Lakini mpaka leo kutoka kiteremke hiki kitabu hakuna aliyeweza. Technology leo imesonga mbali sana, lakini la matma'a lahum, hata tamaa hawana kuleta mfano wa kitabu hiki cha Qur'an. ونوع تبارك وتعالى في أساليب الوعيد، فتارة بالتهديد وتارة بالتخويف وهكذا. Na ndani ya hiki kitabu kikisoma utakuta Allah subhanahu wa ta'ala azungumza maneno ya kutisha sana. Wakati mwingine Allah atoa vitisho na kuwahofisha waja wake. Lau kama mtu atakisoma na kukifahamu ahisi namna Allah anavyowahofisha waja wake. Waweza kusoma aya za adhabu katika Qur'an, subhanallah, namna Allah subhanahu wa ta'ala anavyozungumza adhabu kali ndani ya moto wa Jahannam, ajabu sana. Allah subhanahu wa ta'ala huenda akaleta vitisho kwa waja wake. Dhalika yukhawifu Allahu bihi ibada ya ibadi fattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala aweza kuzungumza katika kitabu chake maneno ya tisha sana. Allahu musta'an. Sallallahu yarhamuna. La'allahum yattaqun. وذلك بوقوفهم على ما في القرآن من وعيد وتهديد وتخويف، فيتقون الله سبحانه وتعالى. نسأل الله يغفر لنا. Allah subhanahu wa ta'ala huzungumza maneno ya kutishia katika kitabu chake ili wanaposoma waja wake yale makamio na vitisho na hofu anayowapa huenda ikawapa uchamungu, wakamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wayattaquna uqubatahu, na kuiogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wayattaquna yawma ar-ruju'i ilayhi والنار التي أعدها الله سبحانه وتعالى للظالمين. Na ili waiogope ile siku watarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, moto ambao Allah amewaandalia madhalim. Qala jalla wa ala, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Allah subhanahu wa ta'ala awaambia waja wake, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni ile siku mtarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atailipa kila nafsi kwa kile kilichochuma, in khairan fa khair, ikiwa ni khairi basi atalipwa khairi, na ikiwa ni shari fala yalumanna illa nafsahu, mja asimdhulumu yoyote isipokuwa nafsi yake. Fa subhanallah, siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kila kitendo alichokifanya mja wake kitawekwa kwenye mizani. Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ikiwa ni khairi, hata mfano wa mdudu chungu utaiona mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ikiwa ni shari, hata mfano wa mdudu chungu utaiona mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yawma tajidu kullu nafsin ma 'amilat min khairin muhdara wama 'amilat min su' tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. Siku hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amewatishia waja wake, na ni Allah ndiye anayehofisha, si yoyote mwingine.
Allah subhanahu wa ta'ala akieleza siku hiyo, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum wakhshaw yawma. Ikiwa Allah azungumza maneno kama haya mazito, itakuwaje siku hiyo? Sallallahu alaihi wassalam. Au yuhdithu lahum dhikra, ay taghayyuran wa salahan bi dhikrillah, wakapata mawaidha na ukumbusho, ikawa ni sababu ya wao kubadilika na kutengenea kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, waliqamati ala ta'atihi jalla wa ala, na kudumu katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. نسأل الله أن ينفعنا ما علمنا، وأن يزيدنا علما، وألا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.